Habari ya wakati huu ndugu, napenda kukukaribisha sana katika media yetu ya JJM. Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia kama utapenda katika video yetu kwa ajili ya masomo mbalimbali ambayo tumekuwa tukiendelea kukuletea vipindi tofauti tofauti. Na kama bado hujasubscribe, basi ili uweze kuwa mwanafamilia na kuweza kupokea masomo mbalimbali mahali popote pale ulipo, basi karibu sana uweze kusubscribe katika chaneli hii ili uweze kuwa pamoja nasi. Lakini pia bila kupoteza muda, leo tutakwenda kujifunza jinsi gani ya kuifahamu hii compressor, multiband compressor. Tutakwenda kuiangalia multiband compressor na inafanyaje kazi. Basi tutakwenda kuona hapa hapa. Kaa tayari usikilize kwa makini ili uweze kujifunza. Kitu ambacho kitakuwa cha msingi kabisa ni kuelewa kitu gani ambacho kinafanyika. Leo nitakwenda kuizungumzia hii multiband compressor. Nitakwenda hii multiband compressor ipo katika migawanyiko hii hapa na inapatikana katika bando la wevu. Kwa hiyo inapatikana katika staili hizi hapa zilizopo. Kuna L1, kuna L2, kuna L3, hizi zote. Lakini pia ipo katika mfumo wa mono, lakini ipo katika mfumo wa stereo. Tunaposema neno mono kilugha ya mziki tunamaanisha moja. Kitu tunaposema stereo tunamaanisha mbili. Hiyo ndo tunaita stereo. Maana yake ni upande mbili tofauti, kushoto na kulia. Hii tunaita stereo. Tunaposema mono tunamaanisha upande mmoja, au inaweza ikawa katikati au uwiano sawa, haipo kulia wala kushoto, ipo katikati, lakini inaweza ikaenda kushoto, inaweza ikaenda kulia. Hii ni mono. Okay, bila kupoteza muda basi tutakwenda kuiangalia hii multiband compressor. Tutakwenda kufungua hii stereo, twende tuione na inatumikaje na utatumia wapi, ipi na ipi unatakiwa utumie wapi. Tutakwenda kuiangalia. Huenda kwenye kompyuta yako kuna hizi multiband hizi, lakini hauelewi jinsi gani utazitumia. Okay, kuna hii hapa, hii ni L3 multiband compressor, lakini hii ni stereo. Lakini kuna ultra maximizer, kuna maximizer hii multiband, kuna maximizer. Okay, ngoja tufungue pamoja na mono. Fungua stereo, tutafungua na mono. Hizi hapa zote zina kwa muonekano zinafanana, lakini zimetofautishwa na stereo na mono. Hizi hapa ndio multiband, ila ni L3 pamoja na L1. Hizi ni multiband, ila hizi sio za, kuna multiband compressor. Ngoja tuende tukaiangalie na compressor. Multiband compressor hapa ambayo nipo nayo, kuna hii multiband compressor ambayo ni ya FL Studio hii hapa. Yenyewe muonekano wake ni huu hapa. Lakini hii multiband compressor ya kwenye FL Studio imegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ina upande wa low band, ina upande wa mid, lakini pia ina upande wa high. Kama kawaida nitakwenda kuzima hizi multiband. Multiband zipo nyingi, kwa nitakwenda kuzima. Tuanze na hii moja hii hapa. Tunaenda ku play beat yetu. Kama una Unaona ina shake hapa, hii beat ilishafanywa mastering tayari, ndio maana ukiplay unaiona ina shake hivi, maana yake tayari beat ilishafanyiwa compression ya kutosha, yani ilishafanywa mastering tayari. Kwa hiyo ukinyanyua hapa kati hapo, nafikiri unasikia kitu gani ambacho kinafanyika ninavyochezesha chezesha hizi frequency za sauti. Kwa hii ni multiband lakini ni stereo. Hii ni multiband gani? Hii ina compress yenyewe lakini ina limiter. Kwa hiyo ina hizi sehemu mbili, ina threshold lakini ina hapa kwenye ceiling. Maana yake nini? Hapa unaweza hii ni limiter hii, una limit sauti, lakini hii ni maximizer. Maximizer maana yake nini? Kile kiwango cha mwisho kabisa cha sauti ambayo inatakiwa isikike ndo kinafanyiwa hapa kwenye hii multiband. Unaweza ukatumia hii au pia unaweza ukatumia nyingineyo, lakini kwenye upande wa mziki, labda tuseme ukiwa unafanya mastering, inatakiwa utumiwe hii multiband ambayo ni stereo. Kwa nini unatumia stereo? Kwa sababu stereo inaruhusu pande zote mbili, kutoa pande zote mbili, ndio tunatumia hii stereo. Lakini tunapokuwa tunataka kufanya maximize kwenye vocal, tutatumia mono. Kama ni mtu mmoja ameimba, tutatumia hii mono, maanake hii inakunja mziki upande mmoja. Hii hapa hii itajaza mziki wetu. Kama unavyosikia mziki unasikika, lakini kama umejifunga fulani. Sasa kuna wengine wanatengeneza beat alafu mwisho wa siku anakuja kwa kuna tofauti kati ya hivi vitu viwili. Ukifungulia ya juu mziki unakuwa unausikia, lakini mziki unakuwa una sound kwenye usikiko mzuri, yani mziki unakuwa umetawanyika vizuri kwenye masikio yako. Kama unavaa headphone nafikiri unaelewa hiki kitu, na hapa hata pia kama una monitor zako hapo studio basi utakuwa unanielewa hichi kitu ambacho kinafanyika. Ila ukitumia mono kwenye masuala ya biti, biti yako itakuwa imejifunga, kwa sababu biti huwa tunaichanuaga iwe na pande mbili ambazo zitakuwa inatengeneza ile bendi yenyewe. Sasa ile multi, tunasema multi bendi ziwe zaidi ya moja. Kwa kama unataka hii bendi yako iwe moja tu, basi itakuwa moja, itapiga kati tu. Maana mziki wako utashindwa kuwa na balance nzuri, au unaweza kusema kwa lugha nyingine, mziki wako unaweza ukawa hauta sound vizuri katika usikivu uliotulia, itakuwa inagonga katikati, yani mziki wako unashindwa kupata nafasi nzuri, space ya mziki inakuwa ndogo ukifunga kwenye mono. Kwa hiyo inabidi utumie multiband compressor au maximizer ambayo ni stereo kwenye upande wa beat au kwenye mixing. Kama unafanya mastering, inabidi utumie vitu vya stereo tupu ili kufanya mziki wako uwe na space ya kutosha katika kuplay. Lakini kama ni vocal ya mtu mmoja unataka kuifanya iwe na nguvu ijae, lakini uifanyie maximum, maana ku maximize ni kufanya maximum kwamba iishie sehemu fulani kwenye kiwango isivuke, basi utatumia mono kwa vocal ambayo ni moja. Ndio tunatumia tofauti ya hii multiband mono na stereo, tunatumia hivyo. Okay, basi mpaka hapo nafikiri nitakuwa nimeweza kuielezea na jinsi inavyofanya kazi. Nafikiri hapa nimekuonyesha, huku ni upande wa low, hapa ni upande wa low end, lakini hapa ni upande wa mid, hapa ni upande wa high, huku ni upande wa high end. So ukiangalia hata hapa chini hapa
Inakuonyesha hapa vitu vilivyopo hapa. Hapa kuna high, kuna high mid, kuna low, low mid. Hii ni mid ambayo ni low mid pia. Kwa hiyo hapa chini kuna low, huku kuna mpaka sub huku kwenye frequency za kuanzia 20, 10 huku, sawa. Sasa hivyo ndio inavyofanya kazi, lakini pia ndani yake ina preset ambazo zipo, unaweza ukazitumia kama utahitaji pia kuzitumia, maana nikiongelea kule nitakuwa nimeongelea nje tu peke yake, lakini ndani yake pia kuna preset ambazo unaweza kuzitumia ambazo ndo kama hizi hapa. Mfano kama basic profile itakaa hivyo, play utakuwa unasikiliza ya. Kwa hiyo unavyo play itakuwa inakusomea hizi frequency zote. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kipengele kipi ukicompress zaidi. Kama ukiwa umeshusha hizi mid, basi utakuwa unaisikia sauti yako ikiwa maeneo ya hapa ya katikati yatakuwa yanapunguzwa sauti. Maana yake hizi zitakuwa zinapiga bezi sana hapa katikati, vinanda nini vitakuwa vimeshuka. Ukipandisha hapa tena vinanda vitakuwa vimepanda juu, au kama ni vocal basi utazisikia kwenye sehemu za mid zikiwa zimepanda, na ukikuja kupandisha kwenye high basi utasikia zile snare zako pamoja na zile shaker utazisikia zinapiga kwa sauti ya juu zaidi au kwa sauti kali pia inaweza ikatokea huku. Kwa hiyo haya ndo maeneo ya muhimu ya kuyafahamu wakati unapandisha, kwamba mziki wako unausikiaje. Kama high haitoshi basi unaweza ukaboost high, kama high ipo juu sana unaweza ukashusha high, lakini pia vile vile na maeneo mengine mengine, lakini pia iko flexible kucheza, unaweza ukaishusha lakini ikawa flexible kuplay zile partition tofauti tofauti ambazo unazitaka. Umeona, kama high ni unataka high tu ile ya mwisho kabisa, unaweza ukawa unachezesha hivi huku unapandisha. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi unaweza ukaitumia. Na kwenye low hivyo hivyo, ukiwa unataka ile sub low ya mwisho kabisa, bezi zito, kupata mkito fulani, unaweza ukapandisha huku then ukaminya isipandishe huku. Kwa hiyo utaifanya vile unavyotaka wewe, na hii ni nzuri sana kwa sababu iko flexible, inacheza katika maeneo yote ambayo yako sawa na hivyo. Yani ukitaka hata kupunguza bendi hizi unaweza ukapunguza ya hivyo. Kwa hiyo usifanye vile vitu ambavyo utaharibu kazi yako. Umeona, hii inaenda unavyotaka wewe. Usifanye vitu ambavyo hauvielewi, ni bora ukauliza ili usije ukafanya vitu ambavyo havieleweki. Kwa hiyo hii ndio multiband compressor, na hivyo ndivyo inavyofanya kazi katika maeneo tofauti tofauti. Na leo nafikiri nimeelezea vizuri sana, lakini pia kwa wale wa FL Studio, maana yake hapo utajifunza kote kote kwa Cubase ile kule inafanya kazi, ila hii hapa ni mahususi kwa ajili ya FL Studio, na yenyewe na bendi zake zile zile tatu tutafunga na yenyewe tuisikilize kidogo, then tutaendelea na mambo mengine. Tuta play basi, na yenyewe kama unavyoona ina maeneo matatu, ina sehemu ya low, ina mid, lakini pia ina high. Kwa hiyo utaangalia mziki wako sehemu ipi unataka ujaze zaidi, utacheza na haya maeneo hivyo. Lakini kuna threshold, kuna ratio, lakini kuna ni. Sasa utaangalia kama una gain, kugain kuongeza, kama una gain kuongeza high, basi utakuwa unacheza na maeneo kama haya kidogo tuonyeshe. Nadhani unasikia hapa. Kwa hiyo ipo kama hivi, unaweza ukaitumia kwa style kama hiyo, ukawa unacheza na gain. Kama unataka kuongeza bass utaongeza huku, kama unataka kupunguza utapunguza huku, kama ni mid na yenyewe pia utananio hivyo na high hivyo, lakini kutokana na kile ambacho unakisikia katika masikio yako. Basi hii ndio multiband compressor, na ina compress sauti, manake Inafanya limit. Kitu chochote kinacho compress basi ujue kabisa kinafanya limit, kinazuia baadhi ya sehemu sauti isifike, lakini kinajazia kile kinachosikika ili kisikike katika uwiano sawa sawa. Mfano kama ukiangalia hapa biti yangu unaona kama sehemu hii imepigwa msasa, yani imenyooka kwelikweli hivi, basi itakuwa ni rahisi sana kwa ajili ya wewe mwenyewe kufanya kwenye kazi yako. Itakusaidia pia unapokuwa unajifunza jinsi ya kuitumia, utakiwa ufanye mazoezi ili uweze kutumia. Lakini na yenyewe pia ndani ina preset zake kama hizi, na preset ya vocal. Kama unataka kucompress vocal, basi utakuja sehemu ya vocal yenyewe itakuwa imeshakuwekea vocal inatakiwa ikae wapi. Then wewe utaanza kuchezesha kidogo kuweka sawa. Kama kuna sehemu sauti hazijakaa unavyotaka, basi utabadilisha. Lakini kuna vitu vingi, kuna mpaka mastering zipo huku. Kama unafanya mastering unaweza ukaitumia hii pia ikafanya vizuri kabisa. Kama huna zile plug za nje kama hizi za Wave huna, lakini unataka kufanya mastering, unaweza ukatumia hii hapa ikakusaidia ukafanya mastering yako ikawa vizuri pia. Kikubwa ni uelewa wa kile unachokitumia pale hivyo, sababu tunafundishana trick mbalimbali, lakini pia tunafundishana na program kwa ujumla ili uweze kuelewa kitu gani unatakiwa kufanya, kwa sababu mtu mwingine hana plugins za nje, kwa hiyo anawaza mimi nitapata wapi hiyo multiband compressor. Unaweza ukatumia hii au kwenye FL na ukafanya mastering pia vizuri tu, ukawa umefaulu katika zoezi zima la kufanya mastering. Kinachotakiwa ni namna ya kuitumia kama hivi ninavyoelekeza, uelewe unatumiaje, then baada ya hapo basi kila kitu kitaenda sawa. Basi nikutakia wakati mwema. Hii ni JJM Media Production, pamoja sana katika ubora.